Akajijengea nyumba ya vibanda kwa ajili ya wanyama wake. Kwa sababu hiyo mahali hapo pakaitwa Sukothi. Kutoka Padan-Aramu, Yakobo alifikia salama mjini Shekemu.
Akatoka. Hiyo ilikuwa safari ya Yakobo kutoka kwa mjomba wake akirudi nyumbani. Bwana asifiwe. Asante sana msomaji, kwa leo tutafikia pale. I think next Sunday tutaendelea kutokea pale. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Yakobo alikuwa na uoga fulani kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa amehama vibaya, lakini ikafika mahali sasa akarudi nyumbani, akawa amepatana na ndugu yake waliyekuwa wamekosana na yeye. Kumbuka alikimbia akijua kwamba Esau alitaka kumuua, lakini wakati ambapo anarejea, hawa ndugu wawili wanafanya nini? Wanakumbatiana na uhusiano wao unarudi kama ulivyokuwa awali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba sometimes kama umekosana, hiyo time ina heal a wound. Hiki kidonda ambacho kilikuwa kimeachwa kwa roho ya Esau, wakati muda ulipokwenda, kidonda kiliendelea kuponywa, na Mungu hakumwacha Esau hivyo. Mungu tunaona kwamba Esau anasema ako na mali ya kutosha, haoni haja.